Inaleta morali ya kushuhudia kabumbu ya leo italeta matokeo gani, lakini pia Mtibwa kasi ambayo amekuja nayo si haba.
Kabisa. Alliance, moja kati ya vitu ambavyo nadhani ndio maana mashabiki wamekuwa na imani kubwa, wanajitokeza kwa wingi. Nadhani ni rekodi nzuri ambayo wamekuwa nao katika uwanja huu wa nyumbani wa Nyamagana. Huu ni mchezo wao wa tano sasa. Ukiangalia kwenye michezo minne ambayo wamepita, wameshinda michezo miwili, wametoka sare kwenye michezo miwili. Wamekuwa na rekodi nzuri wanapokuwa nyumbani, tofauti na kwa upande wa Mtibwa ambao wao wamekuwa na rekodi nzuri sana wanapokuwa Manungu Turiani.
Hakimu akiwa ni dakika 90 za kabumbu kwa siku ya leo, Mtibwa akiwa anaongozwa na nahodha wao Shaban Nditi, mchezaji mwandamizi, pia Shaban Kado bado ameendelea kuonekana kwenye kikosi michezo. Kikosi hiki nakosekana hii leo, Hans Masud hayuko hapa, lakini Samir Vincent pia amepata nafasi ya kuwapa kwenye kikosi akiwa anaanza, na Juhudi Philemon bado ameendelea kusalia kwenye bench la timu ya Alliance.
Na amekuwa na mchango mkubwa anapokuwa anatokea nje, mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mchezo. Ni mmoja kati ya watu hata pia akipata nafasi ya kuanza mara nyingi pia amekuwa anaifanya kazi yake kwa ustadi. Naamini mwalimu ameamua kumwanzisha nje ili pengine kumwandaa vizuri.
Ukijaribu kuangalia kikosi pia cha Mtibwa Sugar kinachoongozwa mashambulizi yake na Juma Ndanda Luizio na Calvin Kongwe. Kina wachezaji wengi ambao pia wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23. Ngorongoro Heroes, waamuzi hawa wa mchezo huu kwa siku ya leo ongozwa na Athumani Ilazi kutoka Morogoro na Abdalla Uhako wa Arusha, Consolata Lazaro hapa hapa Mwanza, fourth official akiwa ni Jacob Adongo na match commissioner ni Leonard Bahati Celestin kutoka mkoani Kagera. Na safari ya dakika 90 imekwisha anza hapa katika uwanja huu wa Nyamagana Mwanza. Alliance wako nyumbani kuikaribisha Mtibwa Sukari ya Morogoro, Mtibwa Sugar, mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii leo wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanalinda heshima yao na ikibidi waondoke na alama tatu za mchezo huu kwa ujumla kwenye kikosi hiki cha Mwalimu Gilbert Dadi ambaye ndiye anadhamana na timu hii ya Alliance, timu pekee Tanzania ambayo inamilikiwa na taasisi ya shule za Alliance hapa Mwanza, na ni kitu kizuri maana itakuwa ikihamasisha pia kabumbu kule kanda ya Ziwa Shinyanga. Hakuwapo Isa Rashid wala Salum Kanoni. Kocha Zubeir Katwila miongoni mwa wakocha wazawa pia ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri sana wakiwa na timu za hapa nyumbani. Cheza pia Mtibwa Sugar. Salum Kihimbwa njiani kumtafuta Michael Chinedu. Chinedu Michael anajaribu mwenyewe kupima aliposimama Shaban Kado.
Ilikuwa ni shambulizi zuri, pasi nzuri sana kutoka kwa Juma Nyangi, anaipiga mbele Dickson Ambundo kwa kasi yake akikanyaga nyuma kwa Chinedu.
Nyepe
Chinedu lakini mguu wake haukunyooka kwa Shaban Kado, mpira unakwenda
Balama Mapinduzi zidiwa maarifa na Salum Kihimbwa. Aucheza tena mbele. Cheza ndani kule Calvin Kongwe anachelewa kufika mbele ya Ibrahim Isiaka. Tanayo mpesi sana. Magoli sasa wanajaribu kusogea wao, weka kwenye njia Samir Vincent. Nefsani leo anambulia Kona Alliance.
katika lango la wapinzani.
Dickson Ambundo, kona nzuri sana anacheza Shaban Kado. Imerejea tena, nyosha mguu lakini wapi, inaishia kwenye miguu ya Salum Kanoni. Tafuta Dickson Ambundo, fanikiwa kuweka kwenye himaya ya Alliance. Dickson Ambundo anakwenda chini. Salum Kanoni hakucheza ungwana, na kadi ya kwanza kabisa ya njano inakwenda kwa Mtibwa. Salum Kanoni. Dickson Ambundo si haba,
Sio mchezo. Dickson Ambundo, tazama baiskeli ile alikuwa amempiga Salum Kanoni. Alikuwa ametembea pale, Salum Kanoni akacheza foul. Na tumetoka kuzungumza hapa kwamba lazima Mtibwa wawe makini sana na Dickson Ambundo.
wameualika Israel Patrick, naishia kwenye kichwa cha Dickson Job. Juma Nyangi zidi maarifa, Calvin Kongwe, Juma Ndanda Luizio nyanyua juu kumtafuta Ismail Aidan Mhesa ndani kidogo, Ismail Aidan Mhesa ashafika. Wema Sadoki kutoka kigingi cha haja, na tayari mawazo ya walinzi pengine alikuwa akiangaliwa Calvin Kongwe ndani.
Kabisa. Ismail Mhesa, tazama hapo, nadhani hakuwa na spidi sana, alikuwa amepata mpira na alikuwa anaonekana na faida, pengine akaandika goli la kwanza.
Musa Rashid ingiza kona nzuri sana ndani kwenye eneo la hatari, anapishana nayo Michael Chinedu kwenye uokozi.
Ilikuwa ni kona nzuri, Issa Rashid Baba Ubaya akaipiga kona ile. Isiaka hesabu zake hazikuwa nzuri, amekwenda juu na ana faida ya kudaka na mkono, lakini akaukosa ule mpira, akaugusa kidogo sana.
Balama tupa pembeni kule kumtafuta Dickson Ambundo. Ambundo Dickson anajaribu, Shaban Kado inakuwa ni nyepesi sana kwake.
Ambaye tayari alikuwa amesha Dickson Ambundo huyo, ilikuwa ni moja kati ya mashambulizi ambayo alikuwa anatengeneza. Tazama alivyoingia ndani, alipoukevu ule mpira haukukaa vizuri kwenye mguu wake, nadhani alikuwa anaitafuta engo ya pili, mkono wa kushoto kwa Shaban Kado, lakini mpira ukaenda moja kwa moja kwenye mikono ya Shaban Kado. Cheza namba 6 pale.
Ismail Aidan Mhesa fanikiwa kuupiga kona. Isa Rashid Isa kona makini sana ndani, anajaribu kuicheza Ismail Aidan.
Ilikuwa ni kona nzuri, Issa Rashid ananyonga ile, lakini bado matatizo ni yale yale. Isiaka anashindwa kujiposition vizuri kukamata ule mpira, unapita pale pale, na kama Mtibwa atakuwa makini, inawezekana mipira ya aina hii ikawa na faida kwao.
Philemon cheza vizuri sana na Balama Mapinduzi kwenye njia ameitenga pembeni kumtafuta Michael Chinedu. Pasi ya kisigino inatembea vizuri Balama Mapinduzi na Israel Patrick weka kwenye njia, Juma Nyange ananyosha mguu nje.
Kwa gonga pasi za visigino, Balama Mapinduzi, Israel Mwenda kama anapiga vile, akaiweka kwa Juma Nyangi, kakunjuka, lakini mpira unakwenda juu. Hii inaitwa Alliance Football. Wanapiga pasi zao, wanafika mpaka katika eneo la mpinzani, lakini bado bahati haijawa upande wao.
Israel tena anaweka kwenye njia ya Balama Mapinduzi, tangulizia Dickson Ambundo kwenye eneo la hatari. Dickson Ambundo weka kwenye njia, Dickson Ambundo anacheza kwenye Michael Chinedu anaweka Shaban Kado. Shaban Kado kwenda kufanya uhakiki mzuri sana kona, piga ni kupige buba.
Ilikuwa ni moja kati ya mashambulizi mazuri sana ambayo amefanya Dickson Ambundo, piga shuti lile, Michael Chinedu yuko pale pale anarudisha, lakini Shaban Kado anaonyesha ubora wake na ukongwe, anachomoa sefu mbili kwa wakati mmoja Shaban Kado, na Alliance wanapata kona. Ilikuwa ni moja kati ya shambulizi za hatari sana ambayo amefanya Alliance.
Dickson Ambundo ingiza kona, inakwenda nje. Shaban Kado afanya kazi ya ziada sana sana kuinusuru Mtibwa na kupapaswa nyavuni. Kali vizuri sana akiamua kuingia. Linda mlango, mpira unashindwa kukaa mkononi, anaondosha. Kabumbu imeshindwa kutulia kwenye mikono yake, angalia
Ilikuwa ni mpira mzuri wa Salum Kanoni, mpira unashinda kukaa kwenye mikono ya Ibrahim Isiaka akiwa mwenyewe pamoja na mabeki, lakini Geoffrey Lusaki alikuwa maeneo ya karibu, ikabidi auondoe
mbele. Balama fanikiwa kubakisha uwanjani mpira ule. Juma Nyangi nyosha mwenyewe mguu wake. Juma Nyangi fahamu ana uwezo mkubwa sana kupiga mipira namna hii, lakini vipimo vimekwisha kataa. Na tamati 45 wa dakika zikimalizika hivyo hapa kwenye uwanja wa Nyamagana, si Alliance mwenyeji wala Mtibwa mgeni ambaye ameweza kuondoka na uzuri wa pekee, angalau kuongoza basi kwenye kipindi hiki na kujua anarejea vipi kipindi cha pili, lakini itakuwa ikirejesha utamu zaidi katika kipindi cha pili.
chache, lakini pia na wao hawajaweza kuzitumia.
Lala salama kipindi cha pili, ligi kuu soka Tanzania Bara, Alliance FC dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka katika uwanja huu wa Nyamagana Mwanza. Ndivyo ambavyo tunaianza hivyo, tusubiri tuone nani ambaye anangekewa ya kipindi hiki cha pili. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Msafiri Ernest kuletea kabumbu hii kwa dakika 45 zilizosalia. Tanao Chinedu, Ismail Aidan kwa chini nje ya eneo lile la hatari. Ismail Aidan,
Amekuwa ni msumbufu sana Ismail Aidan. Tazama hapa, alikuwa ameuwini ule mpira, lakini Siraji Juma akaja kwa nyuma akampush na ilikuwa ni foul karibu sana na lango la Alliance. Kama
Isa Rashid pia wanaenda na dhamana zao. Kiduku Kongwe chukulia vizuri sana kwa Ibrahim Isaka.
alichagua kupiga chini Kevin Sabato Kiduku kupiga chini, lakini bahati mbaya mahesabu yake yalikwenda tofauti kidogo na mawazo yake na kwenda nje sentimita chache ile na lango la Alliance. Kuna moja kati ya jaribio zuri sana ambalo amelipiga Kevin.
Patrick mpira wake uko tena kwa Dickson Ambundo. Israel Patrick kwenye eneo la hatari. Israel Patrick, Shaban Kado Shabana vizuri eneo lake.
Israel Patrick Mwenda anaifanya kwa ustadi zaidi kazi yake. Alipanda akagongeana ile na Dickson Ambundo, akapewa pasi nyingine Israel, lakini akapiga Mpira ukaenda kupiga nyavu za nje. Ilikuwa jaribio zuri sana ambalo Alliance pia wamelifanya kwa kipindi hiki. Yake katika mashambulizi anapiga cross vizuri, lakini pia huwa anapewa majukumu mengine kama penalty, fouls. Mara nyingi sana tumeona amekuwa anavitumikia.
Kasin Ponera nahamisha upande wa pili kumtafuta Siraj Juma. Giza cross ile uzuri, Shaban Kado alikwisha fika pale. Shaban Kado, Michael Chinedu, Dickson Ambundo ana bonde la mbali, msumari wa kwanza kwenye lango la Mtibwa Sugar. Alliance hatimaye anapata bao. Dickson Ambundo hatimaye baada ya kuhangaika sana kilisa kama lango la Mtibwa, sasa anaandika bao. Jitihada binafsi sana zinafanyika na Michael Chinedu.
Ilikuwa ni moja kati ya shambulizi zuri sana ambalo wamelifanya Alliance kutokea upande wa kushoto wa Captain Siraji Juma, apiga cross ile inamshinda Shaban Kado, inamtoka mikononi, yuko pale Chinedu right on time, anarudisha mpira ndani, anamtafuta Dickson Ambundo, anaweka mpira kimiani baada ya muda mrefu sana kuliandama lango la Mtibwa. Sasa Dickson Ambundo amewapata Mtibwa Sugar. Alliance wanasogea mbele kwa goli moja la kuongoza.
Balaa lilianzia kwa Siraji Juma ambaye alitengeneza cross ikaishindwa kukaa kwenye mikono ya Shaban Kado. Michael Chinedu akatumia akili ya ziada kuzidi maarifa Shaban Diti, Dickson Job na mlinda mlango Shaban Kado tenga njiani kumtafuta Ambundo. Haya, Michael Chinedu kwenda chini mwenyewe. Issa Rashid pimo kinakuwa ni hafifu kidogo, anakutana nacho Dickson Job. Siraj Juma Nyangi anakumbuta Juma Nyangi, bado Siraj anachagua kuingia mwenyewe. Siraj bado mission njiani. Balama Mapinduzi, Balama anaingia mwenyewe sasa, yuko na Dickson Job ndani kutafuta Samir Vincent kwenye eneo la hatari. Dickson Ambundo sana na hatari. Samir Vincent bado Bunde anazengea zengea kwenye eneo la Mtibwa, amefanikiwa kutuliza hali ya hewa. Philemon Juhudi amuona uzuri Israel Patrick,
Lakini wakati mwingine Mtibwa amekuwa anasimama imara sana.
kazi ya zaidi ya kufanya. Bwana Shomari fanyiwa madhambi, kadi ya njano inatoka kwenye mpira wa kwanza Kibwana Shomari kugusa tangu ameingia. Salam Kanoni Siraji Juma alimchezea ndivyo sivyo Kibwana Shomari, moja wapo akiwa ni Shaban Diti naye tayari yuko juu. Kanoni ya mpira mrefu sana wasinufaike nao Mtibwa, bado nguvu ni mpya. Haya, Juma Ndanda Luizio na walinzi wawili. Juma Ndanda Luizio ameingia vizuri sana. Juma Ndanda kwenye eneo la hatari, makini sana acheza mlinzi wa Alliance.
Ilikuwa ni shambulizi zuri ambalo Juma Ndanda aliruhusiwa teki, tizama ameingia mpaka kwenye eneo la 18, lakini Geoffrey Luseke anasimama uzuri kabisa na slide ile anautoa mpira kwenye hatari. Ilikuwa ni moja kati ya shambulizi zuri sana ambalo kama Juma Ndanda akiwa makini, Kevin Sabato tayari alikuwa na nafasi ya peke yake.
Ngwe yuko chini ya ulinzi mkali wa Siraj. Kiza kona ile ndani, Kelvin Kongwe, tuone kama anaweza kufaidika nao Mtibwa. Salum Kanoni rusha kona, mlinda mlango Ibrahim Isahaka amefika. Kibwana Shomari cheza uzuri sana ndani, mlinda mlango shindwa kucheza mkononi, tayari umeshakwenda nje, kona.
Ibrahim Isiaka amekuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao wanashindwa kukamata mara nyingi mipira ambayo inakuwa inapita juu, hasa katika maeneo yake. Mara nyingi sana amekuwa anatema, lazima awe makini sana ili kuendelea kuwalinda wenzake katika ile mipira ya cross. Sema hata aina ya mpira ambao umesababisha kona ambayo Mtibwa ananufaika nayo.
Kelvin Kongwe Sabato aingia kwenye mzozo na Geoffrey Luseke na Wema Sadoki. Ingia Martin Kigi, mwaga kona nzuri sana ndani kwenye eneo la hatari.
Ili tazama kona ile, free header peke yake, mabeki wa Alliance wanashindwa kuweza kuruka pale.
Samir Vincent kwenye njia, Israel Patrick ndani kwa Samir Vincent pamoja na Hizo jipi acheza vizuri sana Shaban Kado, bado apishana nayo kimo chake Balama Mapinduzi.
Ilikuwa shambulizi zuri, cross ile ambayo inaipigwa Israel Mwenda, lakini Samir Vincent akawa mfupi, Shaban Kado akaenda kutoa ule mpira kwenye kichwa cha Samir.
Balama zake zinaanguka vizuri. Samir Vincent mchezo wa madhambi na Iso Rashid nje ya engo ile ya 18.
Isa Rashid Baba alikwenda akakanyaga juu ya mguu wa Samir Vincent wakati tayari Samir alikuwa ameshatoa mpira ule
Wote ni warefu warefu hivi kidogo. Israel Patrick cheza vizuri sana. Martin Kigi wapo karibu pale, Bwana Shomari akifanya uokozi. Balama weka kwenye njia tena, Dickson Ambundo ambaye amehama upande, naitenga tena kwenye njia kumtafuta Jafar Kibaya.
muda wowote.
Salum Kanoni kiza mpira wa adhabu ndani, linda mlango Ibrahim bado autoa nje, ikiwa ni kona. Hesa
Salum Kanoni piga cross ile, Ibrahim Isiaka kaupangua na ngumi, baada ya kwenda mbele ukarudi nyuma, na inakuwa ni kona sasa ambayo Mtibwa wanaipata.
Ismail Mhesa ingiza kona nzuri sana ndani, kisha toshana sasa, wote wamekwisha piga kona mara tano. Mhesa ondoka nayo. Siraji Juma ameangukia tena kwenye njia ya Kibwana Shomari. Jafari Kibaya pishana kidogo. Salum Kanoni alikwisha toka nje,
Hayo kitu ambacho kinawafanya Alliance kupoteza ule mpira.
pita nao kwa nguvu sana Balimi Balama. Dickson Job, kadi ya njano anapewa Dickson Job, alikwisha onywa mara moja, sekunde takriban 15 tu.
Alisimika ule mguu kwa Juma Nyangi, Dickson Job fall mbaya, aliinua akaonesha yale meno ya kiatu. Kwa ni hatari zaidi ile, kama angempatia vizuri Juma Nyangi pengine ingekuwa ni mbaya zaidi.
Bila shaka mpira wa adhabu. Michael Chinedu tupa kwa nje kidogo, Balama Mapinduzi. Michael Chinedu weka kwenye njia tena, Samir Vincent yuko ndani pale kwenye eneo lile, bado Dickson Ambundo anachelewa kufika kwake mpira. Hizo dakika 3 mwamuzi mchezo huu kwa siku ya leo kisha kwa offside Juma Luizio, bila shaka kabisa wala chembe ya wahaka ndani yake. Juma Ndanda Luizio alikwisha kuwa offside. Sekunde takriban 55 zilizosalia, Alliance wanaamua kufanya mabadiliko ya mwisho, akiingia Teze John kuchukua nafasi ya Balama Mapinduzi. Amecheza kwa vile ambavyo aliweza kucheza Balama na mchango wake pasi na shaka yote ulionekana.
Amekuwa na mchezo bora sana leo. Tumeona eneo la katikati namna gani ambavyo aliweza kulimudu hasa kwa kipindi cha kwanza. Shughuli ilikuwa kubwa sana yeye pamoja na kina Kihimbwa na kupelekea kuto kufanya kazi kwa midfield ya Mtibwa. Ameingia Nteze John, ameingia kwa ajili ya kuweza kuzuia mashambulizi kwenye eneo la katikati kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimtizama mechi zake nyingi ni mchezaji wa kariba ya uzuiaji sana. Kwa hiyo mwalimu nadhani anatengeneza namna gani ambavyo ataendelea kuwazuia Mtibwa wasipenyeze mipira hasa katika eneo la katikati.
Haya, mambo yanaonekana kuwa magumu kwa wakatamiwa wa Turiani Manungu kule Morogoro, wako nyuma mua mmoja wameula wao wenyewe. Na alama tatu zinasalia katika uwanja huu wa Nyamagana mbele ya Alliance Football Club. Katika mchezo wa pili mfululizo wanabaki na alama 6 za nyumbani. Ismail Aidan Mhesa, shughuli imemalizikia kwake. Benchi la Alliance lilikuwa linashangilia kwa mchezo wa pili mfululizo hapa hapa, wanafanikiwa kunyakua alama 6, na bila shaka hata zile dhihaka sasa kwamba mpira pengine ni wa shule sana inawezekana imemalizika hapo, lakini hawajaangusha timu tu. Ameangusha Singida United, leo anaanguka Mtibwa Sugar.
Kabisa huwezi kuamini kwa aina ya timu kama Singida United alianguka hapa leo hii ni zamu ya Mtibwa pia naye anaanguka hapa.
Alliance anachukua pointi 6 katika uwanja huu wa Nyamagana na anafikisha pointi 13 sasa. Ni wazi anaendelea kuizoea ligi, na moja kati ya faida ambayo imekuwa wanayo Alliance, wanacheza vizuri sana. Kama watakuwa wanapata nafasi na wanafunga, na moja kati ya timu ambayo itafanya vizuri sana.
Naam, ni matokeo hayo kwa dakika 90. Hatimaye watoto wa nyumbani, wenyeji wa uwanja huu wa Nyamagana, Alliance Football Club wanaondoka na alama tatu za mchezo huu katika siku ya leo mbele ya Mtibwa Sugar. Big game, good game, fair results. Alliance FC 1, Mtibwa Sugar bila. Dickson Ambundo akiwa ni shujaa, mimi ni Hashim Ibwe, nilikuwa na Msafiri Ernest. Asante sana na kwa heri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.